Huku ulimwengu ukiadhimisha mwezi huu wa Aprili kama mwezi wa uhamasisho kuhusu ugonjwa wa usonji au autism, jamii imehimizwa kutowatenga watoto wanaoishi na ugonjwa huo na badala yake kuwapa matibabu na upendo. Mwanahabari wetu Robert Malala anaangazia taarifa hiyo.
Ugonjwa wa autism au usonji ni ulemavu unaotokana na matatizo ya ukuaji wa ubongo wakati wa utotoni, huku wataalamu wakisema kuwa ni mojawapo wa magonjwa ya urithi. Kulingana na takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO, mtoto mmoja kati ya watoto 100 kote ulimwenguni anaishi na ugonjwa wa usonji, hii ikiashiria 1%. Kwenye uhamasisho dhidi ya ugonjwa wa usonji ambayo imeandaliwa katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum ya St. Martins Nambale, kaunti ya Busia, chini ya ufadhili wa shirika la The Ark, washikadau wameelezea kusikitika kwa asilimia kubwa watoto wanaoishi na ugonjwa huo wamefichwa nyumbani na kukabiliwa na unyanyapaa.
Lengo kuu siku ya leo ni kuhamasisha jamii kwa jumla na kuelimisha walezi pamoja na wazazi ambao wako na watoto wenye wanaishi na matatizo ya usonji ili kuwakumbatia. Changamoto kuu ni unyanyapaa, ambapo wale ambao wana matatizo ya usonji wanatengwa. Hii unyanyapaa inaanza hata katika kitengo cha familia,
Disability inayojulikana kama autism ijajulikana sana, kwa sababu hii category ya ulemavu kwa community inaonekana kama ni mashetani au ni uchawi. Caregivers wa hao watoto tunapata kwamba wanadhulumiwa na familia, wanadhulumiwa na jamii kwa sababu ya aina ya watoto ambayo wamezaa.
Kulingana na afisa kukabiliana na msongo wa mawazo katika kaunti ya Busia Eric Nato na mkurugenzi wa The Ark Mary Okedi, visa vya unyanyapaa miongoni mwa watoto na watu wazima wanaoishi na hali hiyo huanzia kwa watu wa karibu. Wanahimiza jamii kuhakikisha kwa watu wanaoishi na ugonjwa huo wanapata matibabu na upendo unaofaa.
na ni unyanyapaa inazuia wale ambao wana matatizo ya usonji kupokea huduma. Kwa mfano, utapata kwa jamii tunawazuia wao kuja kwa mashule kupokea elimu na ujuzi na maarifa, ama hata kuwapeleka kwa hospitali yetu kufanyiwa ukaguzi ili wakaweze kuthibitishwa kwamba wanao matatizo ya usonji.
Ukabarikiwa na mtoto kama huyo, muonyeshe tu upendo, mkubali jinsi alivyo, na hata uwe kielelezo kwa wengine wale ambao wanaweza kukuwa na hao watoto, ya kwamba it's a normal thing.
Aidha, wametaja suala la ukosefu wa lishe bora kuchangia kwa ongezeko la magonjwa hayo, huku wakiwahimiza wazazi kuwa makini na aina ya vyakula kwa watoto wao ili kukabili hali hii watoto wakiwa wachanga.
Na hii inatokana na lishe bora. Utapata kwamba hao vyakula ambavyo hao watoto wanakula wakati mwingine vinafanya wanakuwa hyper, na visipozingatiwa, mzazi asipojua aina ya chakula ambaye analisha mtoto wake, utapata kwamba wakati mtoto anapokuwa hyper anakuwa kera kwa familia.
Baadhi ya wenyeji wa Nambale ambao wanaishi na ugonjwa wa usonji wamesimulia baadhi ya changamoto zinazowakumba wagonjwa hao.
Hizo ni challenge kubwa, na kupata hata shule pia ilikuwa challenge. Unaenda badala ya kuinuliwa, ulikuwa unashushwa moyo.
Okay, tumeona nafasi nyingi zikitoka hawa watu ambaye watu autism, ama niseme watu, sisi kama ukiniona ama mimi niko physically challenge na tumesoma, hata tunaambiwa kwamba tuende mashule, lakini nafasi ikitokea tunanyimwa kwa sababu maybe ya wakati, ama wanaona challenge yetu, yani ile challenge yenye uko nayo physically challenge hawawezi kuruhusu kuwe na hiyo kitu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.